Yes, tuko Madizini Turiani na tunapiga stori na mashabiki ambao wanafuatilia mpira wa miguu Ligi Kuu Tanzania Bara, na wao wanaonaje issue nzima ya ligi the way vile ambavyo imeenda, na niko hapa na mshikaji ambaye amevalia jezi ya Mwananchi Yanga Afrika, mabingwa sasa hivi. Unaitwa nani?
Naitwa Mika Muheta Mgutu.
Unaitwa?
Mimi Mika Muheta Mgutu.
Mika Muheta. Tunaangalie pale. Unavyoona ligi imeenda mpaka sasa hivi, bingwa ametangazwa, sio eh?
Sawa.
Mzunguko mzima wa ligi umeuonaje?
Mimi kwangu kwa upande wangu naona upo vizuri kwa sababu mimi nishakuwa bingwa tayari. Kwa hiyo sioni kama kuna kosa lolote kwa sababu mimi shida yangu nilikuwa ni kubeba kombe, nishabeba kombe langu. Naona tu tupo vizuri.
Mpo vizuri.
Tupo vizuri zaidi.
Upande wa uamuzi uko vipi?
Naona upo safi tu kwa sababu tumebeba kombe letu, tunalo tayari.
Okay.
Yeah.
Tukio gani ambalo unalikumbuka kwenye huu mzunguko wa ligi msimu huu?
Tukio upande wa Yanga, si ndio?
Lolote lile.
Mimi sioni tukio lolote.
Kwa hiyo ni safi kabisa.
Ni safi kabisa.
Mchezaji gani kwako wewe ni mchezaji bora msimu huu?
Ni Mayele tu.
Kwa nini?
Mzee wa kutetema. Anatuwakilisha kwenye upande wa magoli wa ufungaji, mfungaji bora. Yeah.
Lakini sasa hivi yuko katika ligi nzito sana na Mpole.
Na Mpole. Tunashukuru naye Mpole pia ni mtu wa nyumbani kwetu. Mayele ni mtu ambaye katoka huko nani Kongo. Umeona, na yeye Mpole pia nampa hongera kwa sababu naye anatuwakilisha pia. Umeona?
Ukipata nafasi ya kumpa zawadi mchezaji wako bora ambaye amesema ni Mayele, utampa zawadi gani?
Zawadi kama zawadi naweza nikampa zawadi hata 20,000 hivi kwa ajili ya maji tu.
Au sio? Jamaa anasema ligi iko safi kabisa, haoni changamoto yoyote kwa upande wa uamuzi na vitu kama hivyo. Bado tunaendelea kupiga story na mashabiki wa soka la hapa nyumbani, Ligi Kuu Tanzania Bara. Wao wanaonaje ligi nzima the way ilivyoenda msimu huu hapa? Brother, mambo vipi?
Bwana fresh kabisa.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Salumu Ramadhani au ni wakala, unaweza ukaniita tu kama wakala mkubwa tu hapa Madizini wa mambo ya usajili na nini.
Ligi unaionaje msimu huu imeendaje?
Kiukweli ligi ni nzuri na ligi ni nzuri of course, na ukizingatia kumekuwa kuna udhamini tofauti tofauti miaka hivi karibuni, kama hivyo unavyoona Azam wameleta motisha kudhamini ligi yetu. Kwa unaziona timu zinakuwa na uwezo wa kuweza kusajili, zinapata motisha kulingana na fedha ambazo zinapata kutoka kwa wadhamini mbalimbali. Kwa hiyo unaona timu ambazo zinakuwa zina hamasa ya kujituma kutokana na udhamini mbalimbali. Kwa hiyo kwa nikiangalia naona msimu huu ligi imekuwa nzuri sana, wachezaji wanaonekana kujituma sana kutokana na motisha mbalimbali kama hivyo, ikiwemo wadhamini ambao wanaweka mizigo kwa ajili ya kusapoti ligi yetu.
Msimu huu TFF upangaji wa ratiba unadhani umefanikiwa kwenye hilo?
Kwa msimu huu kuhusu upangaji wa ratiba, mimi kidogo kiukweli naona wamefanikiwa tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita kulikuwa kuna challenges hapa na pale, watu wamekuwa wakilalamika kwamba upangaji sio mzuri, lakini msimu huu tunaona kidogo malalamiko yale ya kuhusiana na upangaji imekuwa vizuri. Kama hivi unavyoona ligi inaisha, hakuna timu yoyote ambayo imekuwa ina vipolo vingi. Unaona game Simba anamaliza game, Yanga anamalizia game, vipolo unaona hakuna. Kwa hiyo mimi kiukweli kabisa kuhusiana na upangaji na ratiba nzima, ratiba iko poa kabisa, yani iko fresh.
Upande wa uamuzi, waamuzi referees,
Ukijaribu kufuatilia msimu uliopita na msimu huu kwa upande wa uamuzi, kasoro ninazoziona kwa msimu huu zimekuwa ni chache. Kwa sababu marefa nao ni binadamu, kuna wakati wanafanya maamuzi amba sisi hatuna masuala ya VAR, hatuna masuala ya assistant referee, video referee. Kwa hiyo unakuta kuna wakati waamuzi wetu inatokea bahati mbaya kibinadamu, na wenyewe wanakuwa wamefanya maamuzi ambayo sio, ni kutokana tu na labda na changamoto za kutokuona tukio kiuhalisia. Lakini sisi tukiangalia kwenye Azam TV live tukiwa tunaangalia mpira tunaona kwamba kuna upungufu kweli, lakini waamuzi kama waamuzi unaweza kuta imetokea tu changamoto, lakini ukiziangalia vizuri changamoto kiukweli ni chache sana kuliko msimu uliopita.
mchezaji bora kwako kwa msimu huu ni nani?
Kiukweli mchezaji bora mimi ninavyoona Bangala anapaswa kuwa mchezaji bora. Sio mchezaji wa kusifiwa sana, sio mchezaji mwenye majigambo sana, lakini kazi yake unaona ni kubwa sana. Kwa mfano unaweza ukamuona Bangala ni mtu ambaye natumaini alivyokuja kusajiliwa na Yanga ni kama sikosei, labda wanaofahamu watanielekeza vizuri, alisajiliwa kama namba 6 fulani hivi kiungo mkabaji. Lakini unaona kuna wakati Yanga inakuwa Ina kocha anaweza kumchukua Bangala na kumpanga namba 4, siku nyingine anampanga namba 5. Unaona ni mchezaji ambao anaweza kuperform zaidi ya namba 1. Lakini umuone watu wakimzungumzia sana Bangala, sasa hivi ndo watu wameona kitu ambacho anakifanya. Lakini kiukweli kabisa Bangala ndo mchezaji bora ambaye mimi namuona, nadhani anastahili kuwa mchezaji bora Bangala. Yeah.
Sema unaitwa
Mimi naitwa Saumu Ramadhani, ni wakala mkubwa sana wa usajili hapa Madizini.
hapa Madizini.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.